Jioni njema mtazamaji, hujambo? Karibu sana kwenye makala yapendayo ya kila siku ya Jumanne, Elewa Sheria. Unavyofahamu, kipindi hiki kinalenga kutuelimisha kuhusu sheria mbalimbali, ili kwamba tuwe tu kila wakati tunapochukua hatua yoyote tuwe tunachukua hatua hiyo kwa misingi kwamba tunaelewa tunachokifanya, sheria inahitaji masuala gani. Na leo mjadala ambao tunauzamia, nimeuona ukisheheni mitandao ya kijamii. Kuna wakati mmoja Wakenya walikuwa wakijadili mafao ambayo anayapata mama wa kwanza wa taifa, wa mkewe hayati Jomo Kenyatta, wakiuliza fedha hizi zote anazopewa anapewa kwa misingi gani? Leo basi tukaamua tuzamie mjadala ambao unahusiana na mafao ya viongozi waliostaafu, iwe ni rais, mkewe rais, makamu wa rais, waziri mkuu, spika wa bunge la taifa, spika la seneti, yani hawa viongozi wote. Na jamani, nilipokuwa nikidurusu baadhi ya mafao anayoyapata, we leo mwalimu wetu amekuwa mpenzi mtazamaji, anafuatilia kipindi akiwa kaunti ya Nyamira, lakini studioni tuko naye mwalimu mwingine Martina Swiga ambaye pia vile vile ni wakili. Asante sana kwa kuwa nasi hii leo.
Asante sana Zubeida kwa nami.
Leo tuangazie sheria inavyosema kuhusu mafao ya wale ambao wamestaafu, sio?
Naam, naam.
Kwanza kabisa sheria inatambua. Kumbuka mtazamaji, katika kipindi hiki tunatoa nafasi kwako wewe kuuliza swali lolote ambalo linaambatana na sheria. Tuseme kuna kitu ambacho kinakutatiza kinachohusiana na sheria, tuelekezee swali lako bila malipo yoyote. Nambari ni 22155 22155, kwenye mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu, @KTNNewsKE, @Danstanomari_, ukitumia hashtag Elewa Sheria huko mtandaoni. Nakumbuka ulitupatia handle yako ilikuwa gani?
At Swiga. At Swiga Swiga, ndio.
@Swiga.
Mara mbili.
Unaweza kumfikia pale vile vile, uweze kumuuliza swali lolote ambalo uko nalo kuambatana na sheria. Basi sheria inatambua kina nani ambao wanaweza kupewa mafao, yani benefits baada ya kwenda retirement.
Naam. Naam. Mwaka 2003 kulikuwa na sheria ambayo ililetwa ile inayozingatia wakati ambapo rais ameacha kuwa rais kulingana na miaka ambayo amekuwa rais. Kwa hivyo inazingatia kama vile ambavyo tu umesema, yule rais, naibu rais, na bibi zao na pia wale viongozi wakubwa kama prime minister na sana sana speaker wa seneti na speaker wa National Assembly. Naam.
Naam, hao tuseme kwa mfano rais anapostaafu, tuanzie na rais kwa sababu ndiye kiongozi mkubwa zaidi.
Naam.
Na vile vile utatueleza ama tuanzie kwa yule ambaye amekuwa akijadiliwa katika mitandao ya kijamii. Sheria inasemaje kuhusu mke wa rais ambaye anastaafu? Anaanza kupata mafao wakati gani? Rais anapostaafu au wakati gani?
Yule bibi wa rais, rais mstaafu, wakati ambapo rais mstaafu anaaga dunia, yule bibi anashauriwa kuwa anafaa kupata zile benefits, na ina depend, sometimes ni hadi 50%. 50% za zile benefits zenye zile mafaa ambazo rais mstaafu alikuwa anapata ndizo mke wake anapata. Kwa hivyo inalingana. Kwa mfano sasa ile ambayo imeleta mazungumzo mengi ni kwa sababu Mama Ngina ameanza kupata zaidi ya ile ambayo aliyekuwa amepewa. Lakini vile ambavyo wanashauri ni kuwa anafaa apate pesa ambazo rais mwenye anaketi sasa, rais wetu Rais Ruto anapewa, kwa hivyo nusu ya hiyo. Lakini vile ambavyo sheria imeshauri ni kuwa anapata 50% ya ile ambacho bwanake alikuwa anapata alipokuwa rais.
Oh, kwa hivyo wakati haubadili chochote.
Haubadili chochote, haubadili chochote, ndio.
Oh. Basi tuangazie rais. Rais anapostaafu anastahili kupewa nini kwa mujibu wa sheria?
Wakati ambapo rais anastaafu, hadi wakati ambapo atakufa, katikati ya ule wakati wa anapostaafu na anapoaga dunia, kuna ile benefits mnaita Mafao kwa lugha ya Kiswahili.
Mafao.
Ndiyo, kwa mfano nilikuwa nimeziandika chini kwa sababu ni mingi.
Ni nyingi sana.
Kuna ile wakati ambapo anastaafu, anastahili kupewa kwa mara moja pesa zote ambazo alizokuwa akipewa, ile ya one year salary for each term served as president. Kwa hivyo kama alikuwa rais wa nchi letu kwa miaka 5, anapata lump sum of that amount. Kama alikuwa rais kwa muda wa miaka 10, anapata lump sum, anapata hiyo pesa wakati ambapo anastaafu mara moja, yani inaitwa lump sum, mara moja anapata
Kwa hivyo mshahara ambao alikuwa akiupokea kwa kila mwezi, kwa kila mwaka, unajumuisha kwa mshahara wa kila mwezi, ule mshahara alikuwa akiupokea kila mwaka kwa miaka ambayo amehudumu.
kwa kila mwaka. Naam, kwa kila mwaka, kwa miaka ambayo amehudumu. Kuna hiyo ya mwaka. Tena kuna ile pesa ambazo anapewa inaitwa monthly pension. Hiyo monthly pension anapewa 80% ya ile pesa ambazo alikuwa analipwa alipokuwa rais wa nchi yetu.
Kwa hivyo akishapewa ile lump sum ya kipindi ambacho amehudumu, tuseme ni miaka 5 au miaka 10, kisha baada ya hapo kila mwezi
Naam. Kila mwezi kuna ile ambayo wanaita monthly pensionable sum yenye anapewa na ni taslimu 80%, 80% ndio
80%. Kama alikuwa akilipwa milioni 1, 80% ya milioni 1
800,000 per month hadi wakati ambapo anaaga dunia.
kwa mwezi. Aya, huo ni mshahara.
Naam.
Kwanza kuna hiyo lump sum na kuna mshahara wa kila mwezi.
Ndiyo.
Kuna mafao mengine.
Ndiyo. Kuna ile ambayo wanaita entertainment, ile akitaka kujientertain yeye amepewa, rais mwenyewe amepewa hadi 200,000. Hiyo pesa inapewa kila mwezi. Kwa hivyo kila mwezi anaingiza ile 80%, alafu tena kuna hii 200,000 inaitwa entertainment allowance. Kisha kuna ya nyumba ambayo anapewa 300,000.
House allowance, yeah.
Alafu anapewa, ndio, anapewa mafaa zingine kama anaweza pewa ofisi, na hiyo ofisi lazima ikuwe suitable. Unanielewa? Haezi pewa ofisi kama mama mboga, yeye alikuwa rais wa nchi. Kwa hivyo anapewa suitable office, suitable for the president, iliyokuwa na furniture, iliyokuwa na staff, iliyokuwa na kila kitu ambacho mtu aliyekuwa kwa kiwango chake anafaa, ingawa amekuwa mstaafu.
Kiwango chake.
Zaidi ya hayo, anapewa zile machine, equipment, kila kitu. Hiyo ni jukumu la serikali kuhakikisha kuwa yeye anapewa, lakini jukumu la serikali linatolewa kutoka pesa zetu zile ambazo tunalipa kama tax. Unanielewa? Kwa hivyo hata ingawa sheria inasema ni ile pesa inayopeanwa na government, serikali inapata pesa vipi? Ile ushuru ambayo sisi kama wananchi tunalipa. Naam.
Naam, kwa hivyo tumeanza na mshahara ile lump sum, tunaenda mshahara wa 80% kwa kila mwezi, 200,000 entertainment allowance, 300,000 house allowance.
Naam. Yes, office.
Alafu ofisi ambayo iko na vifaa vyote ambavyo vinahitajika kwa kiyeye na kwa kiwango ambacho ni cha rais mstaafu.
Ndio. Naam. Naam, lakini kwa hiyo ofisi haifai kupita 1000 square meters. Lakini kile ambacho kiko kwa hiyo ofisi ndio ya muhimu, kwa sababu inafaa ilingane na mtu ambaye ako cheo kama yake.
Lakini sasa amestaafu, ofisi ni yake ya vitu vyake vya kibinafsi, anafanyia labda anafanyia biashara yake.
Naam.
Haya ni sheria inasema. Kuna mafao mengine ambayo anastahili kupewa.
Naam. Zaidi ya hayo, kwa kila miaka 3 anastahili apewe magari mbili, na hizo zinabadilishwa kila miaka 3, ambayo iko na capacity inayokuwa not more than 3000. Pole, mtanisamee hapo kwa Kiswahili hiyo ndio. Kwa hivyo 3000 cc, two cars after every 3 years anastahili apewe. Zaidi ya hapo pia anapewa two four wheel cars ya retired president ambayo haifai kuzidia, yani 3000 cc,
Amepewa magari mawili ambayo anachagua mwenyewe magari anayotaka, alafu kisha vile vile anaongezewa magari mengine mawili four wheel 3000.
magari mawili. Naam, ndiyo, isiyopitisha 3400 cc, ndiyo. Na pia hiyo inabadilishwa after Baada ya miaka 3.
Sasa zikibadilishwa gari, nadhani sijui magari manne haya ambayo yanabadilishwa kila baada ya miaka 3, yanayobadilishwa, sheria inasema vyovyote mahali hayo magari yataenda, yatatumika
Magari manne ndio. Hatujajua hadi sisi wenyewe tunaofanya sheria hatuelewi magari haya yakishatumiwa na hawa rais wastaafu.
kwa miaka 3 wastaafu, waliostaafu.
Naam, ndio hizo magari hatuelewi zinaenda wapi, na kwa sheria sijaona mahali ambapo pameelezwa. Zaidi ya hapo, Zubeida, wanafaa wapewe mafuta ya kutumia hiyo gari kwa bei kwa 200,000 per month.
200,000.
Kila mwezi unapewa 200,000 per month ya kujaza gari yako mafuta, iwe gari ambayo umechagua kati ya hizo gari nne zilizoteuliwa kwako.
Wewe gari lako unatumia mafuta ya shilingi ngapi kwa mwezi? Haya, eh?
Zubeida, mimi sio Mungu.
Najaribu kupiga hiyo hesabu.
Ndio.
Mafuta ya shilingi 200,000 ni mafuta ya aina gani?
Sijui wanaenda wapi na hiyo 200,000 kwa mwezi mmoja.
200,000 ni mafuta ambayo kwa kila mwezi 200,000 labda.
Ndio. Na haijasema kama kwa mfano kama huyu rais mstaafu ako nchini ama hayuko nchini.
Haya.
Utajua kama wewe ukimaliza kazi kwa mfano unaweza taka uende upumzike kwa mfano kwa nchi nyingine. Kwa hivyo liwe liwalo, iwe upo ama haupo, bado unapata hizo manufaa.
Na bado kuna mafao mengine ya kulipia umeme, maji, simu.
Ndio, bado kuna mafao. Bas, ndio. Kuna ile inaitwa ya electricity, water and telephone. Eh? Kama anataka kulipa token ama anataka kulipa maji, anapewa 300,000 per month allowance.
Haya. Mtazamaji unafuatilia ndio upate kuelewa ni kwa nini
Zaidi ya hayo, lazima awe anashughulikiwa kiafya, yani any medical bills, bima ya matibabu ni serikali inayoshughulikia rais mstaafu.
bima ya matibabu.
Na hiyo bima ni ya yeye, bibi yake na wale watoto ambao wako na miaka 18 kuenda chini. Naam.
Naam, wanapata hayo mafao yote, lakini kuna mafao zaidi ambayo rais mstaafu ambayo anayapokea.
Kuna mafao naam, anafaa awe na two personal assistants waliokuwa wamewekwa kando, yani hao ndio wanamsaidia yeye kama rais mstaafu.
Naam.
Two personal assistants, four secretaries, four messengers na dereva wa gari wanne. Hiyo inaeleweka kwa sababu amepewa gari nne.
Magari manne, naam.
Ndio. Kwa hivyo zaidi ya hayo anapewa two cooks, two gardeners, two house helps, laundry persons, house cleaners, office maintenance. Kwa hivyo hata ile ofisi ambayo amepewa ni bado sisi wenyewe kwa pesa zetu za ushuru tunashughulikia. Naam. Alafu akitaka kusafiri anastahili apewe ile VIP treatment kwa kila airport ambaye anaenda. Naam.
Na anapewa safari za ndani na vile vile anapewa safari za nje
Ndiyo, ako na zile allowance za hadi safari nne, hadi safari nne za kimataifa, lakini isiyopita wiki 2.
za kimataifa.
Naam.
Na za ndani haijalishi ni muda gani au safari gani ama ni ngapi ambazo anazozifanya.
Ile ambayo najua ni ile international trips, hapo wanapewa hizo allowance. Na usisahau kuwa ako na ile diplomatic passport. Ndiyo, ako na diplomatic passport. Na pia kuna zile akiwa huku ndani pia kuna vile ambavyo anapewa bado anafikiriwa kama yule rais aliyekuwa anatuhudumia. Kwa hivyo mbona asitunzwe na asituzwe akiwa nchini?
Lakini vile ambavyo hayo mafao yanaonyesha ni kama ni mtu ambaye yuko mamlakani. Sidhani kuna tofauti kubwa sana na kiongozi ambaye yuko mamlakani.
Naam, hamna tofauti haswa, lakini hivyo ndio sheria yenu inasema nyinyi wa Kenya, sisi wa Kenya.
Aya, na tulisema awali kwamba endapo rais ataaga, aliyestaafu ataaga, mkewe anapata hayo mafao yote
Mkewe anapata naam, hayo mafao yote taslimu 50, 50% ndiyo.
50% na anapokea kila mwezi, namna ambavyo rais endapo angekuwa hai angekuwa akipokea.
Naam.
Kwa hivyo sasa, mtazamaji, nadhani unapata majibu kwa yale maswali ambayo mmekuwa mkiuliza mitandaoni, ni kwa nini mama wa kwanza wa taifa amekuwa akipokea haya mafao, kwa sababu mume wake ambaye alikuwa hayati Jomo Kenyatta aliaga, sasa ndio anapata yale mafao.
Ndiyo.
Na tuseme wakati mke hayuko kuna
Wakati mke hayuko, kuna watoto wanazingatiwa. Kwa mfano kama alikuwa na mtoto mmoja, sheria inasema kuwa anapata 25% ya zile manufaa alikuwa anapata. Lakini kama watoto ni zaidi ya wawili, wanapata 50% of the benefits. Ndiyo.
Naam, na ndio mafao ambayo naibu ama makamu wa rais, wakati zamani alikuwa akiitwa makamu wa rais, sasa hivi ni naibu rais. Ndio mafao ambayo vile vile anayapata, ama mafao ya naibu rais ni tofauti?
Ndiyo, pia yeye ako na zile benefits anapata kama makamu wa rais, ambazo kwa mfano anapewa hiyo ya mafuta ya gari ni 15% ya ile pesa ambayo anapokea kwa mwezi. Kila mwezi anapata full medical and hospital cover, anapata any treatment, iwe anaugua, anataka kutibiwa huku Kenya ama nje, yote ni serikali inazingatia. Ndiyo, yeye pamoja na bibi yake. Alafu anastahili kupewa sasa kwa ile wakati ambapo naibu wa rais ameacha kuwa naibu wa rais, kuna ile yenye anapata monthly pension. Hiyo monthly pension yake pia ni 80%. 80% of the amount entitled person's last month salary. Kwa hivyo ile salary yake ya mwisho 80% ya hiyo anapata kila mwaka. Ndiyo. Alafu akisha pumzika, yani kwa retirement, kuna ile pesa lump sum anayopata na inahesabiwa kuwa pesa taslimu ya mwaka mmoja wa ile payment, salary payment aliyokuwa anapewa kila mwaka aliyokuwa naibu wa rais.
We. Na mkewe vile vile, wakati ambapo labda makamu wa rais hata kuwepo, mkewe vile vile anapata hayo mafao sawa na ya rais,
Hiyo anapata taslimu 50 Naam.
ya yale mapato ambayo rais ama makamu wa rais mstaafu ambaye alikuwa akiyapata.
Naam.
Labda kabla hata
Lakini hiyo ni wakati ambapo sasa yule naibu wa rais ama rais mstaafu amekufa, ameaga.
wakati ambapo ameaga ndio anapata yale mafao.
Ndio. Ndio.
Kabla tujaenda kwa waziri mkuu mstaafu na maspika wa yale mabunge mawili, kuna vitu ambavyo vinaweza kusababisha yule makamu wa rais mstaafu au rais mstaafu kutopata mafao haya ama faida hizi.
Naam. Kuna wakati ambapo wale viongozi wanazuiliwa tunasema vipi?
Kupata hayo mafao ama benefits.
Kupata, naam, kupata hayo mafao, hizo benefits. Wakati ambapo kwa mfano ametolewa kwa ajili ya gross misconduct. Zimeandikwa kwenye section 4 ya hilo sheria, ambapo wakati ambapo amekosa, ameacha kukua kwenye ofisi kwa sababu alikataa kuzingatia maagazo ya sheria ya katiba, constitution. Kama alikuwa kwa mfano alikuwa anakataa yeye kibinafsi anakataa kuzingatia vile ambavyo sheria ya constitution imeagiza, naam, anaweza kosa kupata zile benefits.
Kukiuka katiba, naam.
Pia kama alikuwa guilty of gross misconduct, ile ambayo kwa mfano wale wabunge wamesema kuwa yule rais mstaafu ama yule naibu wa rais amekuwa guilty of gross misconduct. Gross misconduct inaweza kuwa tendo lolote ambalo wanaona kuwa hili haliwezi sameka, labda kwa mtu kusema pole, yani imefanya hiyo ofisi yake iwe ni kama haiko kwa ile kiwango ambacho iko. Kuna pia kama amehukumiwa na koti ama mahakama na amefungwa kwa kifungo cha miezi 3 au zaidi bila ile option ya kupewa faini.
Hiyo pia inaweza kusababisha ukose kupata zile manufaa.
Miaka 3.
Miaka 3, pole.
Naam.
Miaka 3. Ikiwa umekuwa convicted, umehukumiwa na umepewa punish, umefungwa kwa zaidi ya miaka 3, basi hauwezi enjoy zile benefits. Ya mwisho ni kama wakati ambapo uliacha kuwa rais ama naibu wa rais ama yule prime minister, uko unahusika sana na siasa, siasa za political parties. You're still heavily involved with political party and rallies and all that. Utakuwa umezuiliwa kuenjoy, kufaidika na hayo manufaa.
Kwa hivyo katiba inavyosema au sheria inavyosema ni kwamba ukishastaafu wewe enda pumzika, usije ukapiga kampeni.
Enda pumzika, ushapewa nyumba, ushapewa pesa ya nyumba, ushapewa magari 4, ushapewa mafuta, enda uzunguke. Usije uanze kufanya zile kampeni za kisiasa.
Unajua swali ambalo linaingia sasa, inakuwaje kwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta, kwa sababu tulimwona akifanya endorsement, tumemwona akimpigia debe yule kinara wa Azimio Raila Odinga na kadhalika.
Naam.
Kwa hivyo ndio mambo wanaelezwa kwamba wasijihusishe nayo, la sivyo hawatapata hizo faida.
Naam, lakini
Na yeye vile vile nadhani ni mmojawapo wa viongozi katika mrengo wa Azimio.
naam.
Hayo yote wanastahili kujiepusha nayo.
Naam. Naam, wanastahili wajiepushe nayo kwa sababu hata ukizingatia sana sana hivi lately, ha? Yule aliyekuwa rais wetu Uhuru Kenyatta hayuko sana sana kwenye hizi mikutano ya wale ambao wanapinga serikali. Sana sana anafanya tu ile kazi ambayo alipewa ya peacemaking. Hayuko sana sana anafanya hizi political parties activities, ndio.
Aya, mtazamaji, una swali lolote kuambatana na mjadala wetu wa hii leo au una swali lolote ambalo linahusiana na sheria ambalo ungetaka kupewa ufafanuzi au kupewa jibu, tuelekezee swali lako. Nambari ni 22155. Tutakaporejea kutoka mapumzikoni, tutakuwa tukiangazia maswali hayo na kusihi usiende mbali.